Niko na nini? Niko na mpira. Niko na mpira.
Si mwende mcheze yawa.
Sasa kama ni mpira ndio unakuja hapo unatuharibia starehe, wewe ucheze hiyo mpira yako huko nje.
Lakini mama Onyango, lakini mbona unakatazanga huyu mtoto kwenda kucheza na watoto wenzake?
Mpi yani
Kwani nimemwambia mara ngapi akimaliza kazi aende acheze?
Sika umemaliza kazi usitoke na hiyo mpira muende mcheze na wenzako.
Hebu turudi position.
yani niko na ona niko na mimba.
Mamonya.
Baba Onyango. Baba Onyango.
Ngoja Mamonya. Mamonya, ngoja kwanza. Anita.
Hmm?
Baba Onyango. Anita, hiyo mimba ni ya nani?
Anko si basi mtu mnisikize hata niongee.
Niko na wakati ya kuongea kweli.
Mama Onyango ni ukweli hata ana make sense, unaweza msikiza yawa. Unajua
Hiyo mimba ni ya nani? Si nimeuliza hiyo mimba ni ya nani?
sasa Mama Onyango, wewe si useme mimba ni ya nani yawa? Huyu anachemkanga mara moja na akichemka ni hivyo utakatwa singo.
Nilipatananga na mtu akanipenda tukapendana. Ako na mali, ako na pesa, ako ni tajiri, ako na magorofa, ako na makampuni. Eh? Ile siku yenye ulinituma niende nikutengenezee ile kitu. Unakumbuka ile visa? Eh, ndio sasa lakini makosa ikafanyika kidogo. Mm.
Anita, hiyo unaita makosa. Huyu mtoto ya saga ya dada yako ana.
Na nimejua tu huyu mtoto.
Huyu mtoto wa dada yako kwa akili hakuna.
Hiyo sio hivyo baba Onyango.
Hiyo unaita makosa.
Mimi nilisema siku moja huyu mtoto atakuwa wa baraka kwa hii familia. Hata umesema ati baba ya mtoto ni nani?
Mtoto analeta baraka alafu unaita makosa. Usa block yeye.
Sasa Anita, unajua hata akikuja wacha baba Onyango, unaona ile pesa yangu ya chama,
Eh.
Ah.
nataka tumtengenezee kuku, tumpikie tu kitu mzuri tu, akikuja anaona.
Sasa Mama Onyango, unaona mimi kitu nataka wewe uende ulete semeji yetu.
Eh.
Alafu wewe Mama Onyango uende jikoni. Si pesa ya chama tulikuwa tumebakiza 12,000.
Hiyo ndo.
Hiyo 12,000 uende ununue nyama, ununue kuku. Semeji hawezi kula matawi vichaka.
Hawezi kula?
Semeji hawezi kula fence.
Hawezi.
Semeji hawezi kula msitu.
Hawezi.
Sasa utengeneze vitu ambayo ni protein. Uhakikishe kwa hiyo room hakujabaki na one bob. 12,000 yote ni ya semeji.
Shwa ni ya shemeji.
Kama unasikia hadi hiyo kibaridi ya hawa Mamonya.
Nasikia mzuri.
Inafurahisha.
Mm.
Sasa nitazidi kukupepeta yawa pepepepe.
Mhm. Mm.
It is my work as your husband to make sure kukiwa na joto na kupepeta, kukiwa na kibaridi na kupatia joto, kikiwa kimoto na kupoesea, mzigo mzito mimi na kutua.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio kazi yangu yawa. Sasa huyu mtoto yuko sawa. Sasa huyu anapata tu kwa mapenzi yawa.
Unajua antina,
Unajua nini? Una sangazi yako na mjomba yako wako hapa nini lava lava, alafu wewe unaingilia kati ya lava lava. Sisi tuko hapa hivi hata na pepeta pepeta sangazi yako tunajivinjari maisha. Na nilisema ubaki usago. Sangazi yako akasema ukuja hapa. Sasa hata tuwezi kuwa na wakati yetu ya siri siri.
unajua anko, nimekaa hivi nikajigundua, nikaona tangu nikuja kwa hii nyumba sijawahi appreciate kazi yenyu venye mlitoa ushago nilikuwa nimeparara, lakini ona venye nilikuja town, ona kama si nyinyi, ona unajua nimekaa tu hivi nikaona wacha tu leo nikuja tu niwashukuru, niwaambie asanti, nawapenda na nafurahia sana nikiwa na nyinyi. Unajua kama si nyinyi ningekuwa hata nilikufa na kuashia yako huko ushago. Sasa ndio nilikuwa
Anita.
eh?
Umefanya makosa gani?
Anti, mimi sijafanya makosa, si
Sema hiyo makosa yenye umefanya. Huyu sio wewe ambaye inaongea. Umefanya makosa gani?
ango, hata sina ubaya, nilikuwa tu nataka
Anita, nakuuliza umefanya makosa gani?
eh? Anko.
Anita, sangazi yako amekuuliza swali.
Hmm?
Unajua pia mambo ingine si lazima uanze tena kwenda kwa mambo mingi ukaanza kusunguza sunguza watu. Hiyo sifa nayo ambayo unasifu watu hapa ni valid, yes.
Anko, unajua kama si nyinyi, unajua huko ushago ningekufa na kuashia yako sahi, hata mapera zingenimaliza na avocado, si umeona?
Ni ukweli ulikuwa umekonda. Sana. Hata ile wakati ulikuwa unakuja hapa ukitoka usago ulikuwa unaenda choo, mtu nyumba haiwezi kalika.
Ni mapera.
Unashangaa hii ni chakula ya aina gani? Ilikuwa mapera.
Ni mapera.
Hata mimi nakumbuka na unajua hata sangazi yako alikusaidia sana kusema utoke usago ukuje hapa.
Na ugali ya wimbi. Sana.
Lakini sasa Anita umefanya makosa gani?
Eh. Mm?
Hata si makosa, ni venye unajua tu leo, nimesema tu wacha tu leo nikuje niambie wazazi wangu asanti.
Ni ukweli.
Unajua kama si nyinyi hata sijui ningekuwa wapi.
Yeah. Na by the way, unajua kama sio sisi saa hizi hata labda kaburi, si ati kukua wapi.
Nashangaa.
Ingekuwa mbaya because ulikuwa unajua wewe ulikuwa unakaa hivi. Ni kichwa tu alafu zzz. Unaona? Ulikuwa unakaa kiberiti.
Kama lollipop.
Alikuwa unakaa lollipop. Sangazi yako sasa ame describe vizuri. Ulikuwa ni kichwa alafu
Mimi nimeshangaa tangu lini asante ya punda ikakuwa na mateke ya punda ikakuwa na asante.
na asante.
Kutoka lini Anita akaanza kusema oh, ati asanteni kwa kunitoa usago, ati oh. Wapi?
Yani kumaanisha nilikuwa lollipop. Sasa ni naona kuna hivi, kuna
Saizi kuna kitu inaweza zungumziwa.
ndio.
You have something to show back to the society.
Anita,
But now the society is asking you a question. Ask her.
ni makosa gani ambayo umefanya? Sema saa hii kabla mimi mwenyewe nifanye uchunguzi na nijue.
Na tukijua
Na Jadola saa nitumia signal, nisajua ni nini hiyo. Jiseme haraka haraka kabla nilepue.
Wacha ni nini
Umefanya makosa gani?
kuna kitu nimefanya lakini si makosa.
O, niende kwa Jadolo?
Wacha niseme. Unajua anko,
sio anko. Huyu ni sangazi yako, huyu ni mama yako. Ongea na sangazi yako. Mimi usiniongeleze, mimi wewe sio damu yetu. Mimi na wewe hatuna ukoo.
Niko na nini? Niko na mpira. Niko na mpira.
Si mwende mcheze yawa.
Sasa kama ni mpira ndo nakuja hapo unatuharibia starehe, wewe ucheze hiyo mpira yako huko nje.
Lakini mama Onyango, lakini mbona unakatazanga huyu mtoto kwenda kucheza na watoto wenzake?
Mpira. Yani
Kwani nimemwambia mara ngapi akimaliza kazi aende acheze?
Sika umemaliza kazi usitoke na hiyo mpira muende mcheze na wenzako.
Hebu turudi position.
yani niko na ona, niko na mimba.
Mamonya.
Baba Onyango. Baba Onyango.
Ngoja Mamonya. Mama Onyango, ngoja kwanza. Anita.
Baba Onyango. Hatumesema nini Anita?
Niko na mimba.
Anita. Anita. Na nimekaa tu nikijua iko siku wewe hakuna siku yenye utakuwa blessing sin to my family. Ni laana tu.
Isaka. Isaka.
It is a curse, Anita.
Ni mchawi.
Anita, nimekukataza mara ngapi kutembea? At this age I'm still young. Nataka kuenjoy ujana wangu. Usaniweka soso. Mimi ni soso yako. Mimi ni soso yako Anita.
Huyu mtoto mdogo msichana ambaye hata miaka haijaenda unataka akue soso.
Swali, swali. Soso.
Akue soso huyu.
Ni bahati mbaya.
Anita.
Bahati mbaya Anita, bahati mbaya.
Na nimemkataza mara ngapi kuhusu Mary?
Huyu ni ukweli.
Mary si amesika mimba last year. Sasa amekuinfluence umesika yako, si ndio? Anita, utaenda huko ndani upake nguo zako, uende hizi kwa kina Mary.
Hapa anko.
Si ati kwa kina Mary mama Onyango.
Anko.
Huyu aende usago. Huyu aende usago.
Anita, yani mimi ndo nataka umenidhalilisha finally. Finally watu wataenda kunichekelea.
Asa kuonyesha aibu.
Eh?
Usaonyesha mama Onyango aibu kwa. Na watu watakuwa utakuwa unatembea na hiyo mimba yako, watu wanasema ule.
Ati mimi ati sasa natembea hivi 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 hivi.
Asa toka nje asa jua jinsi atakuwa anatembea. Watu watakuwa wanasema ona Anita, ule mtoto amelelewa vibaya na mama Onyango, so tuwache.
Mimi nikalelea mtoto vibaya.
Hivyo ndo watu watasema. Usamtia aibu. Usaharibia sangazi yako jina.
Anita, hiyo mimba ni ya nani?
Saizi sangazi yako ametembea huko nje, watu wasaa mtusi watu tano.
Hiyo mimba ni ya nani?
Si basi munisikize hata.
Anita, hiyo mimba ni ya nani?
Anko, si basi mtu munisikize hata niongee.
Niko na wakati ya kuongea kweli.
Mama Onyango ni ukweli hata ana make sense, unaweza msikiza yawa. Unajua?
Hiyo mimba ni ya nani? Si nimeuliza hiyo mimba ni ya nani?
Sasa mama Onyango, wewe si useme mimba ni ya nani yawa? Huyu anachemkanga mara moja na akichemka ni hivyo utakatwa singo.
Ile siku yenye auntie alinituma huko kwa bank, nilipatananga na mtu akanipenda, tukapendana. Ako na mali, ako na pesa, ako ni tajiri, ako na magorofa, ako na makampuni. Eh? Ile siku yenye ulinituma niende nikutengenezee ile kitu. Unakumbuka ile visa? Ndio sasa, lakini makosa ikafanyika kidogo.
Anita, hiyo unaita makosa. Huyu mtoto ya dada yako ana.
Na nimejua tu huyu mtoto hiyo sio hivyo baba Onyango.
Huyu mtoto wa dada yako kwa akili hakuna. Hiyo unaita makosa.
Mimi nilisema siku moja huyu mtoto atakuwa wa baraka kwa hii familia. Hata umesema ati baba ya mtoto ni nani?
Mtoto analeta baraka alafu unaita makosa.
Ati ako na nini na nini?
Ako na kampuni anafanya.
Hey, baba Onyango, unaona sasa tumeshatoka block.
Baraka yao.
Na nilikwambia mimi nikileta mtoto ya damu yangu hapa hata kuja kutuaibisha.
Nilijua. Ni mimi, kumbe mimi ndio nilikuwa na hasira ya kumfukuza Nairobi.
Sasa ona hii baraka. Mwanangu, mwanangu.
Anita, Anita wangu.
Uju, uju.
Yelele yelele.
Unajua tena nitaita yeye mtoto nitaita yeye jina ya mama yake Fardosa.
Wacha nipepete bibi ya tajiri. Fardosa. Hiyo mama Onyango, pepeta mtoto, pepeta bibi ya tajiri yao.
Wacha nipepete mtoto.
Anita, sasa nikuulize aje?
Igwe.
Nikisema nataka gari hiyo mtu inaweza nunulia mimi gari
Ine.
Hata ndege.
sababu
Hey, Baba Onyango.
halo halo.
Na unajua mimi niko na deni ya 50,000 kwa chama. Alafu pia nilisema at least ni upgrade nyumba. Anaweza kuni upgrade nyumba.
Milioni 5 anaweza toa.
Ah, lala, niko na milioni 5 Baba Onyango kwa bank.
Mama Onyango, Mama Onyango. Na mimi nilijua mtoto itakuja kuwa baraka kwa hii nyumba.
Na si nilijua tu.
Nilijua hii nyumba siku moja itakuja kutetemeka kwa sababu ya hii msichana.
Na sasa si ndio inatetemeka.
Huyu msichana amebadilisha boma yetu. Mlikuwa vibaya mama Onyango, hata nilikuwa napita kwenye ukuta inaanguka.
Alafu usiwache kwanza mimi niko. Usiwache ni consult. Hii ni mambo ya wanawake unaingililia sana.
Unajua anti, hata ni venye sikukuwa nimewaambia. Alimeshanibaia gari venye nilikuwa naogopa kuleta hapa mnaweza ichoma. Unajua?
Hey! Mtoto ya dada yangu.
Mtoto ya dada yangu, wewe ni damu yetu, wewe ni damu yangu.
Walelelele! Majirani! Mtoto ya dada yangu ako na gari.
Nita tu hiyo damu. Wewe ni damu yangu.
Kwa hiyo sisi tuko na gari.
Anita, tuko na gari.
Sisi tuko na gari.
Tuko na gari.
Sasa wale wenye walikuwa wanatuonea tu tunatembea kwa vumbi sasa ni hapa tu.
Sasa kwanza ule mama Mary ambaye alikuwa anasema ati wewe hiyo bwana yako baba Onyango Longwaya ambaye mnatembea na yeye kwa vumbi.
Ati ananionea wivu. Ati mtoto ya dada yangu ati amelaaniwa.
Sasa hiyo vumbi atakuwa ataionea kwake tukipita na gari hivi.
Shua!
Hapo kwa gate.
Anko, hata kuna kitu ingine sijawaambia. Aliniambia kama hatutaki kuishi hapa atatupeleka ng'ambo.
Hey, Baba Onyango. Baba Onyango.
Pigia mama Mary. Pigia, hujaambia, pigia mama Mary.
Baba Onyango.
Pigia mama Mary simu.
Mama Mary kwa pisi.
Shika simu yako, ambia mama Mary. Ambia mama Mary baraka imeingia.
Wacha niambie Mama Mary. Mama Mary lazima ajue.
Haja hiyo lazima ajue. Amekuwa akiongea vibaya sana huyo mwanamke.
Nyamazeni.
Mwambie tunaenda ng'ambo na tumenunua gari.
Tumenunua gari na tunaenda ng'ambo.
Mwambie ni baba Onyango amenunua si.
Amenunua. Mtoto ya dada yangu.
Mwambie ni baba Onyango.
Hello.
Yes.
Thank you so much for calling Mama Onyango Sotwaya. Why are you calling me?
Oh yes.
Ah, ni mimi ndo nimepiga.
Ni wewe umepiga.
Yes, I'm calling you to let you know that. Mama Mary, si ulikuwa unanilaani unasema mtoto ya dada yangu ati hata waifanikiwa.
Mwambie saa hizi unapepetwa.
Sasa napepetwa, niko na mali, hata unajua tunahama kesho tunaenda majuu. Si ni USA direct. Hata mtoto ya dada yangu ako na gari.
Mwambie ni
Mimi niko na 5 million kwa account. Wewe sikuwa.
baba Onyango, si uniwekee sifa ya ule mzee inakuwa imenidharau.
Sawa na ngoje basi. Sawa. Niko na 5 million kwa account. Hata si Baba Onyango, si ulikuwa wewe wana yako wachanga. Ambia patane na Baba Onyango at his own risk.
Yes.
Sitaki hiyo mchezo na ujinga.
Uko na
Baba Onyango sasa ni mtu ambaye amedemre, ako na principles, ako na gari, ako na mabodyguard.
bodyguard, na bodyguard.
Kwa hiyo mtatuheshimu. Ah, sina ubaya, ni kukwambia tu tunaenda majuu, alafu niko na 5 million kwa account.
Kata hiyo simu na madharau.
Block, confirm, check.
Mu block yawa, usa block yeye.
Ni some block. Sasa Anita, unajua hata akikuja wacha Baba Onyango, unaona ile pesa yangu ya chama, nataka tumtengenezee kuku, tumpikie tu vitu mzuri tu, akikuja anaona.
Sasa mama Onyango, unaona mimi kitu nataka wewe uende ulete semeji yetu. Alafu wewe mama Onyango uende jikoni. Si pesa ya chama tulikuwa tumebakiza 12,000.
Hiyo ndo.
Hiyo 12,000 uende ununue nyama, ununue kuku. Semeji hawezi kula matawi vichaka.
Hawezi kula?
Semeji hawezi kula fence.
Hawezi.
Semeji hawezi kula msitu.
Hawezi.
Sasa utengeneze vitu ambayo ni protein. Uhakikishe kwa hiyo room hakujabaki na one bob. 12,000 yote ni ya semeji.
Shwa ni ya shemeji.
Kama semeji anaweza tuwekea si anaweka 5 million sasa.
Shemeji si anarudisha dabu. Sasa hivi niko na 5 million kwa account.
Sasa hiyo pesa yote mama Onyango, amka amka amka. Enda anza kufanya matayarisho.
Wacha niende. Wacha nifanye matayarisho. Wacha ni bless my granddaughter.
Tumana paka.
Granddaughter.
Hujambusu, hujambusu.
Fardosa. Mwah, Fardosa. Baba Onyango, wacha nitayarishe.
Harakisha, harakisha Anita.
Eh?
Unangoja nini? Enda uleta.
Wacha niite shemeji.
Usiatomuite, endea semeji yako. Kama bado mimi kwanza leo Anita. Anita, sitaki ufanye kitu kwa hii nyumba. Nitafanya usafi, nitang'arisha nyumba. Zile vyombo ambao ulikuwa umeacha jikoni hii hawa. Mtoto unakanyaga chini. Nataka ukanyagie hizi ukienda. Sawa? Yawa, nakwambia Anita, wewe ni mtu special kwa mimi. You have changed our lives. Anita, wewe.
Haya.
Wewe. Wewe.